Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Timu za Chipukizi na KVZ zimeshindwa kutambiana bila kufungana katika mfululizo wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar uliopigwa uwanja wa FFU Finya. Hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, hakuna hata mmoja aliyeliona lango la mwenziwe. Kuingia kipindi cha pili, timu zote zilifanya mabadiliko ya hapa na pale ili kuona angalau zinapata chochote katika kutunisha alama zao. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, tulichukua hatua ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, na sasa tuanze na kocha Kisoda KVZ ambaye alikuwa mgeni wa mchezo huo. Baadaye tumsikie ticha mzee wa Chipukizi.
Kwanza tunashukuru kwamba tumecheza salama na mpira umemaliza salama, lakini hatukuweza kutoka na ushindi kwa sababu ligi katika kiwanja hichi maisha yote tukija hapa itakuwa kuna mapungufu tu, na haipaswi ligi kucheza katika kiwanja hichi hapa. Kusema ukweli, waamuzi unfair kusema ukweli kutuangusha kwa sababu mchezo mpira ni mchezo ambao kuna fair play, kuna nini kinachotuangusha kwamba tunaona kwamba mtu unamweka kwenye ubeleko wakati uwezo hana. Hatuwezi kusemea mpira totally. Tunasema kwamba kama KVZ mpira ligi kuchezwa uwanja huu hapa hatuwezi kucheza kwa sababu waamuzi hawako fair hata dakika mbili. Kwa kusema ukweli, ligi kiwanja hichi ni kigumu, sio kwa KVZ tu. Tunasema bado ni mpira ni mchezo mgumu, tutakuja kupambana tena, tutaona atakayokuwa, lakini leo hakuna mchezo wa mpira ambao unakuwa hivi.
Kitu ambacho leo kimetukosesha kupata ushindi ni kwamba wapinzani nao walijitayarisha kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo dakika 45 za mwanzo tulipata nafasi lakini hatuweza kuzitumia na wao walipata nafasi waweza kutumia. Kwa hiyo ni mechi moja ambayo ilikuwa na ushindani wa aina yake kwamba kila mmoja ataka kuondoka na pointi tatu katika mechi hii. Jambo ambalo sisi dhamira yetu ya kwanza ilikuwa ni kupata pointi tatu. Kama tupate pointi tatu basi tupate alau basi pointi moja wakati tunakuwa uwanja wa nyumbani. Lakini cha pili ni kwamba tulishindana kimbinu. Wao walitumia uwanja wanaofahamu, si wageni hapa. Ligi hii inachezwa Unguja na Pemba, lakini wenzetu vile vile Unguja wanaujua huu uwanja. Ni uwanja ambao picha yake haiko vizuri. Kwa hiyo ni kuamua kucheza katika mbinu ya counter attack, mwenzako akifanya blocking nzuri, na sisi vile vile tuliamua kucheza katika counter attack, wakati mwingine tukicheza possession game, lakini yote kwa yote ni kwamba hatukuweza kutumia nafasi ambayo tulizitengeneza, na tutarudi uwanja wa mazoezi kufanyia kwa kazi ya maarifa kwa shambulia. Naamini mechi ijayo tunaweza kupata ushindi sana. Mechi na Kipanga pia ni mechi ngumu. Kipanga ni timu ya jeshi, almost ni mechi ambayo kila tukikutana na Kipanga ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu kwetu, lakini tutajitahidi kuwaelekeza wachezaji wetu, kuweka motivation kwao, kuwarejesha katika uwanja na kuweza kushinda katika mechi dhidi ya Kipanga. Tunaamini Kipanga kama timu nyingine ambayo tumecheza nazo, basi nao tunaweza kushindana nao na tukapata matokeo mazuri kwa kusonga mbele katika msimamo wa ligi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.